Katika mji wa Stara Zagora katikati ya Bulgaria, kila mwaka hufanyika tukio lisilo la kawaida, soko la biharusi. Wasichana wachanga huvalishwa mavazi ya kifahari na kupelekwa sokoni kutafutiwa kwa chumba. Karibu kwenye makala ya kushitua, soko la ndoa la Roma, Bulgaria. Mimi ni Tatu Ali. Jamii ya Kalatsi ya watu wa Roma wanaoishi Bulgaria kwa karne nyingi wamehifadhi mila ya ndoa za kupanga, ambapo familia huamua nani auane na nani. Soko la biharusi ni sehemu ya tamaduni hiyo. Katika soko hili familia hujadiliana kuhusu bei ya biharusi. Bei inaweza kufikia maelfu ya madola kulingana na uzuri, tabia, hali ya kifamilia. Wasichana huanza kuandaliwa kwa ndoa wakiwa na umri wa miaka 15 hadi 20. Mapenzi si kigezo kikuu, mara nyingi ndoa huamuliwa na wazazi. Mitandao ya kijamii imeanza kuvuruga mila hizi. Vijana wa Roma wanataka kuchagua wenzi wao kwa uhuru. Baadhi ya wasichana wanapinga shinikizo la familia, wakitafuta maisha tofauti, lakini wanakabiliwa na upinzani mkali. Wanaharakati wa haki za binadamu wanapinga tamaduni hii wakidai kuwa ni unyonyaji wa kijinsia, ingawa baadhi ya familia huona soko hili kama njia ya heshima ya kuwaoanisha watoto wao. Wengine huliona kama biashara ya binadamu. Je, ndoa bila mapenzi ni ndoa halali? Tukutane kwenye comment hapo chini. Kumbuka mimi ni Tatu Ali.